Karibu mpenzi mtazamaji wa TBC kwenye awamu ya pili ya dondoo za magazeti. Nikwambie kwa kifupi yaliyojiri katika magazeti yetu kwa Jumamosi ya leo ya Januari 14, 2017, ambapo moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo, ambapo habari kubwa inasema marufuku kutimua wanafunzi vilaza ni agizo la serikali kwa shule binafsi na mashirika ya dini, yataka sheria ya utoaji elimu ifuatwe, wakiukwaji kuadhibiwa. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Hili ni gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasema 12 kuchunguza chanzo cha moto uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Habari kamili utapata ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Na kikao cha WB hakikujadili kupandisha umeme, nani kayasema hayo? Utapata ukurasa wa pili. Hili ni gazeti la Habari Leo kwa Jumamosi ya leo. Tuende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa Jumamosi ya leo. Habari kubwa inasema tuhuma za magazeti mawili, kauli ya JPM nzito, wadau wa habari washutushwa, watoa maoni yao, mwenyewe asema siku za vyombo hivyo zinahesabika. Habari kamili na kwa kina utapata ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema Profesa Muhongo ajisafisha kutohusika bei ya umeme. Kwa kina utapata ukurasa wa 3, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Katika vidokezo hapa kuna habari inasema mhadhiri mbaroni kwa ngono, utapata ukurasa wa pili. Nyingine inasema CUF ya Maalim Seif kufungua ofisi mpya Dar, utapata ndani ya gazeti la Mtanzania. Na Lissu kuongoza jopo la mawakili gerezani kwa Lema, utapata ukurasa wa 7. Hili ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa Jumamosi ya leo. Twende gazeti la Uhuru Wikendi, ambapo habari kubwa inasema JPM aonya. Ameonya nini? Kuna nukuu hapa inasema serikali ya kutumbua majipu haiwezi kuacha kutumbua magazeti yanayofanya mambo ya uchochezi. Hatuwezi kuiacha Tanzania ikawa dampo la eneo la kuweka maneno ya uchochezi chini ya utawala wangu. Ni nukuu ya JPM hiyo, utapata ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Uhuru Wikendi. Habari nyingine inasema sakata wafanyabiashara wa nyavu, vinara wa haha kusaka maficho. Habari kwa kina utapata ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru Weekend. Habari nyingine inasema Profesa Mbarawa acharuka, amecharukia nini? Utapata ukurasa wa pili. Katika vidokezo kuna habari inasema CUF ya mwagia mboga Mtatiro. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Polisi yapiga marufuku uuzaji wa silaha za jadi, utapata ukurasa wa 3. Na hali mbaya Chadema Arusha, utapata ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Uhuru Wikendi. Twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa Jumamosi ya leo inasema wafungwa wa muda mrefu kuanza kushiriki uzalishaji, utapata ukurasa wa 3. Kambi ya Lipumba yamshukia Mtatiro, yasisitiza madai yake hayana mashiko, wamtuhumu kwa kuwa mwanzilishi wa kuhamishia fedha akaunti binafsi, utapata ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Habari nyingine inasema serikali yaunda tume ya kuchunguza chanzo cha moto uwanja wa ndege, utapata ukurasa wa 4. Magufuli ayashukia vikali magazeti mawili, utapata ukurasa wa 4. Lowassa amtaka Rais Magufuli kutafakari hoja za wakosoaji, utapata ukurasa wa 4. Kwenye kidokezo kuna habari hapa inasema uhaba wa damu salama waikabili Amana, ukurasa wa 3 utapata kwa kina habari hiyo katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Sasa tuende gazeti la Jambo Leo ambapo habari kubwa inasema magumu manne yaliyoanza mapema mwaka 2017, serikali yaokoa moja yavutia pumzi lingine, utapata ukurasa wa 4. Mizigo ya abiria yateketea kwa moto uwanja wa ndege Dar, habari kamili ni ukurasa wa 3. JPM mbioni kutumbua magazeti mawili, utapata ukurasa wa 2. Serikali yakana kujadili kupandisha bei ya umeme, utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Jambo Leo kwa Jumamosi ya leo. Baada ya kuangalia kurasa za mbele za magazeti haya, sasa tuangalie michezo na burudani na gazeti la Bingwa ambalo ni mahususi kabisa kwa habari hizo. Na habari kubwa katika gazeti la Bingwa inasema Yanga mzuka mkwasa ndani. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Azam bingwa Mapinduzi Cup 2017 yailaza Simba 1-0 uwanja wa Amani. Habari kamili ukurasa wa 17. Real Madrid yaweka rekodi mpya, ni ipi? Utapata ukurasa wa 23. Lulu akiri kuoza kwa darasa, ameoza vipi? Utapata ndani ya gazeti la Bingwa mahususi kabisa kwa Michezo na burudani. Twende Habari Leo michezo, ambapo inasema mnyama achinjwa usiku. Mnyama anachinjwa usiku, utapata nyuma ya gazeti la Habari Leo michezo. Stars njia nyeupe AFCON 2019. Hili ni gazeti la Habari Leo michezo. Tanzania michezo na burudani, Stars njia nyeupe kufuzu AFCON 2019. Hili ni gazeti la Mtanzania ndio limejinadi hivyo kwa upande wa michezo na burudani. Gazeti la Uhuru wikendi, michezo na burudani, Simba yaipiga bao Yanga kwenye nini? Utapata ukurasa wa 22. Habari nyingine inasema Sanchez Ozil wageukia kikapu, utapata ukurasa wa 22. Pia utapata habari hapa, msichana Georgina muuza duka anayemzingua Ronaldo, nataka kujua anamzingua vipi, utapata habari kamili ukurasa wa 13. Tumalizie na gazeti la Majira michezo, ambapo habari kubwa inasema Omoji tunageukia ligi kuu, utapata nyuma ya gazeti la Majira. Stars kazi wanayo AFCON 2019, utapata nyuma ya gazeti la Majira, na inatukamilishia udondozi wa magazeti kwa Jumamosi ya leo.